Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wa rehema, ametulinda tena akatuhifadhi, na imempendeza siku ya leo akatupatia ili kwamba azidi kujidhihirisha. Tunapozidi kuona uenda wazimu ulioko duniani ambao umezidi kuletwa na yule mwovu, Yesu angetamani ajitwalie walio wake. Na ndio maana jioni ya leo, bila kupoteza muda, niruhusu tuweze kuomba, tuingie katika ujumbe wa tumaini, tuweze kuangalia magorofa matatu. Ujumbe wa kwanza ambao unakuja duniani ili kuleta tumaini. Haya, wacha tuweze kuomba. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, tunakuja mbele zako tukisifu na kulimii jina lako, kwa kuwa mwema umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi, na imekupendeza usiku wa leo Yesu uzidi kujitukuza tena kujidhihirisha katika maandiko. Ndio maana ukatuita jioni ya leo ili tuzidi kutangaza upendo wako na nguvu ya ukombozi ambao umeileta duniani, ili yoyote ya kuaminia asije akapotea, bali azidi kupata uzima wa milele. Mwenyezi Mungu, nakuja miguuni pako nikikuomba Kristo, mkate ambao umetupatia Yesu ulitupatia, lakini nguvu ya kugawa ni kwa uwezo wa Roho wako. Yesu, tunakuomba na kukulilia, tunapoigawa hii mikate Yesu, tutumie jinsi inavyokupendeza, na pia wana wako waweze kuridhika, na pia viweze kubaki vikapu 12 ambavyo vitasaidia wengine mahali pengine. Ndio maana tunakuomba Yesu, tunapoanza maandiko matakatifu ambayo umekusudia mchana wa leo, ili iweze kupambanuliwa masikioni mwa wana wako, hebu tukumbushe kupitia Roho wako. Nikiomba unizushe ili Yesu nikuinue juu, ili ujitwalie walio wako. Mtumishi wako anaposoma ujumbe huu, Yesu naye mtumie jinsi inavyokupendeza. Shikilia mitambo, shikilia pia hali ya anga, na hata shikilia wakaaji wa hili eneo wanapokusikiza, wengine nyumbani, wengine katika biashara, wengine katika pitapita zao. Yesu wasaidie na wapatie mibaraka yako, jina lako linapozidi kutukuzwa. Katika Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mathayo 24:14 inasemaje?
Tena habari njema ya ufalme
Biblia inasema tena, Biblia inasema tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote
itahubiriwa katika duniani nini?
kote,
Masikio hiyo maiki yako mtumishi ni nzuri. Sijui kama tunaweza badilishana kidogo. Asante. Nafikiria fundi wa mitambo amenielewa. Asante. Haya. Barikiwa. Biblia inasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika duniani kote kuwa
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
inafaa kushuhudia dunia, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Yesu anasema mwisho utakuja habari njema ikihubiriwa. Swali Yesu tunamuuliza, ni ujumbe gani umekuweka mbinguni ambao unafaa kuharakisha ujio wako mara ya pili? Kitabu ni kile cha Mathayo 24:15. Inasemaje?
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Inasema basi, Yesu anasema hapo mtakapoona uasi duniani.
lile lililonenwa nabii Danieli,
Kumbe kitabu Yesu anakusudia ambacho kimemweka duniani ni kitabu kinahusu kitabu cha Danieli, kimebeba ujumbe wa siku za mwisho ambaye Yesu angetamani mkaaji yeyote anayekaa duniani aweze kuelewa kuna ujumbe wa siku za mwisho Yesu anaandalia wapendwa wake. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afanye nini?
Nafahamu.
Sasa jana tumeachia mahali tukaona ya kwamba kuna ujumbe Kristo angekusudia. Unapomkubali kuingia ndani ya kanisa, lazima pia ukubali magorofa mangapi?
Matatu.
Magorofa mangapi?
Matatu.
Ufunuo 14 mstari wa 6, sikiza, pia ni ujumbe zaidi unaohusu Kristo na ujio wake mara ya pili. Inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine
Biblia inasema kisha nikaona mjumbe mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
anaruka katikati ya mbingu mwenye akona ujumbe wa milele.
mwenye injili ya milele,
Maliza andiko.
awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Sasa ujumbe huu wa mwisho unahubiriwa kwa kila mtu anayekaa juu ya nini?
juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Juu ya nchi na kila na nani na sikiza venye anatangazia dunia kabila zote, anasemaje?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu
Ya kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana.
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kumbe ujumbe wa kwanza unasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja.
Sasa kwa nini watu waambiwe kuna hukumu, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Najua watu hawajajua kuna hukumu inaendelea, lakini hukumu inaendelea. Lakini Mungu anasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu itakuja, ama tayari ipo.
Imekuja.
Imekuja. Kwa sababu gani? Shetani alipoasi mbinguni, alipopingana na serikali ya mbinguni, Biblia inasema aliamua lazima alete mandai duniani, maana alishindwa na serikali ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Hebu sikia, shetani alipoona uongozi wa Mungu ni wake na wa kweli, akaona Mungu hana kasoro, akaamua lazima uovu unapoonekana ndani yake lazima alete vita mbinguni.
Mbinguni.
Kitabu ni kile cha Ufunuo 12 mstari wa 7, sikia.
Inasema kulikuwa na vita mbinguni,
Safi. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Michael, Yesu Kristo na malaika zake wakapigana.
Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka.
Maliza.
Yule joka naye akapigana nao
Yule joka shetani na kikundi chake wakapigana na uongozi wa Mungu mbinguni.
pamoja na malaika zake, nao hawakushinda,
Safi. Biblia inasema shetani na malaika zake hawakushinda wala hapakufanya.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Swali linabaki, mtumishi, si ndio?
Yule Naam.
Shetani aliposhindwa mbinguni akatupwa duniani, Biblia inasema alienda wapi, mtumishi, si ndio?
Naam.
Maliza andiko.
Inasema yule joka katupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, Shetani
Yule joka akatupwa. Nani? Aitwa Ibilisi na nani? Sasa tangia shetani alipotupwa duniani, hukumu ikaanza mbinguni.
mbinguni,
Hukumu ikaanza mbinguni, watu wakaanza kupimwa. Na ndio maana Biblia inasemaje, mababu? Kitabu ni kile cha Danieli 7 mstari wa 9. Tangia shetani alipotupwa, hukumu imeanza wapi?
Mbinguni, mbinguni.
Hukumu iko wapi? Hebu nisikize polepole ndio uweze kujua. Na hii hukumu inaanza wapi, mwalimu wangu? Inaanza mbinguni, lakini pia ikiangalia waliopatiwa amri za Mungu na maagizo ya Mungu iwaongo.
Waongoze.
Hebu soma Danieli 7 mstari wa 8, mtumishi.
Inasema nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Safi. Danieli anasema shetani alipotupwa akatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Mungu Baba anaonekana amekaa katika kiti cha enzi mbinguni.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Safi. Kama safi.
Kiti chake cha enzi
Kiti cha Mungu cha enzi mbinguni.
kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Safi. Endelea.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake.
Uka. Safi.
Maelfu maelfu wakamtumikia,
Maelfu malaika mbinguni wakamtumikia Mwenyezi Mungu.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Safi. Endelea.
Hukumu ikawekwa
Hukumu ikaanza mbinguni.
na vitabu vikafunuliwa.
Kumbe ili hukumu iendelee lazima kuna rekodi imewekwa kwa vitabu. Vitabu vinafunguliwa, hukumu inaanza. Swali linabaki, hukumu ikianza inafaa kuanza na akina nani?
Akina nani?
Inaanza kwa wanaolitaja jina lake Mwenyezi Mungu. Hatuwezi hukumiwa marubagu, si ndio?
Naam.
Waliomkataa Mungu na waliomkubali Mungu mara moja.
Mara moja.
Hukumu inaanza wapi? Petro wa kwanza, mtumishi, ina mstari wa 17, sikia.
Kwa maana wakati umefika hukumu
Mungu anasema wakati umefika wa hukumu ianze katika Maliza.
katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi,
Na ikianza kwetu sisi tusio
mwisho wa siotii injili ya Mungu itakuwaje?
wasiokubali kumcha na kutii injili ya Yesu itakuwa kwa njia gani?
Gani?
Kwa sababu gani? Shetani aliposhuka amejua na muda mchache na akaamua ataleta mandai matano, yani ajenda tano Kuensure mwanadamu atapatikana na hukumu ya Mungu akiwa bado yuko ndani ya kanisa.
Mchache, Kanisa.
Hebu sikiza polepole Isaia 14:12. Sikia.
Jinsi
Isaia 14:12 nasema jinsi ewe nani Shetani alipoanguka kutoka mbinguni, alipoanguka duniani, alileta madai matano.
ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Nawe
Ninasema, na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu.
ya kwanza, ya pili, Shetani alipoanguka aliapa lazima akuwe na kiti wapi?
Hii duniani.
Akuwe na kiti dunia?
Duniani.
Swali utauliza Biblia, maana shetani aliapa lazima akuwe na kiti. Kiti kinasimamia nini?
Nini?
Kitabu ni kile marubagu cha Zaburi 103 mstari ni ule wa 19. Shetani alipoanguka aliapa lazima akuwe na serikali, na akifanikiwa kuwa na serikali ataanza kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ili hukumu ya Mungu inapoendelea utabaki na jina la Yesu kanisani, lakini u uchi machoni pa nani?
Pa Mungu.
Hebu soma andiko inasemaje?
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni,
Biblia inasema Bwana Mungu ameweka kiti cha enzi mbinguni na kumbe kwa Biblia kiti kinasimamia serikali.
na ufalme wake. Serikali
Shetani akaamua lazima akuwe na serikali duniani, maana alikataa serikali ya mbinguni.
Ya mbinguni.
Maana serikali ya mbinguni ilisimamishwa na misingi miwili. Misingi mingapi?
Miwili.
Misingi mingapi?
Miwili.
Zaburi 89 mstari wa 14, sikia.
Haki na hukumu.
Biblia inasema haki na hukumu
Ndiyo kiti, inasema ndiyo msingi wa kiti chako.
Mungu anasema haki na hukumu ndio msingi wa serikali, ilisimamishwa na amri, na ukivunja amri kuna hukumu. Shetani akakataa, akaapa duniani lazima akuwe na serikali ambayo haina haki na haina hukumu.
Hukumu.
Mtu afanye venye anataka. Ndio unaona Yesu akiangalia anaamua kulilia dunia, maana akiangalia muovu ametupwa duniani, lakini anatupwa mahali wapendwa wa Mungu wako ambao shetani ang'ang'ana kuensure lazima kiti kikisimama, lazima pia aweze kuwa na jambo la pili.
La pili.
Kumbuka mbinguni kulikuwa pia na mlima wa Mungu, kanisa la Mungu, mahali linaendelea katika upande wa kaskazini, mahali ibada inafanyika mbinguni. Shetani pia naye akasema ajenda ya pili, mwalimu wangu, lazima kuwe na nini? Maliza andiko.
Inasema nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Shetani akaapa lazima akae juu ya mlima.
Juu ya mlima.
Mtumishi, sijui kama mlima ni ya huko juu kwa Wamunyoro ama ni mlima gani, si ndio?
Ile
Unajua ni vizuri tujue, si ndio? Unajua kuna milima mingi mwalimu wangu, si ndio? Tumetoka Loitoktok, kuna Kilimanjaro, si ndio? Kuna Mount Kenya. Swali, shetani aliapa lazima akuwe na nini?
Mlima.
Mlima. Swali kwa Biblia, mlima unasimamia nini?
Nini?
2:2 ya Isaia, sikia.
Na itakuwa inasema, itakuwa katika siku za mwisho,
Na itakuwa katika siku zetu Kumbe kwa Biblia mlima ni nyumba ya nani?
mlima wa nyumba ya Bwana. Ya Bwana.
Shetani akaapa lazima akuwe na kanisa, yani mlima sawia na nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Swali mtumishi, kama mlima inafananishwa na nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana ni nini?
Ni nini?
Timotheo wa kwanza 3:15.
Lakini nikikawia,
Mungu anasema, anaambia kijana Timotheo, anaambiwa na Paulo, lakini nikikawia iwapasavyo
upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu,
kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo
kanisa la Mungu aliye hai.
Kumbe kwa Biblia mlima unafananishwa na nini?
Kanisa.
Shetani akaapa lazima akuwe na kanisa, na akifanikiwa kuwa na kanisa hatafanya jambo gani? Maliza ajenda ya 4 na ya 5.
Inasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ya 5. Shetani akaapa atafanana na Mungu aliye wapi?
Aliye juu.
Aliye wapi?
Juu.
Na ili afanane na Mungu lazima aabudu.
Aabudiwe.
Mungu akajua ijapokuwa shetani ameasi, lazima niumbe dunia ili niweze kufanya kitu inaitwa repopulation ya mbingu, mbingu ipate tena watakaojaza ile nafasi. Na ndio Biblia inasema ya kwamba Mungu akaweka kikao cha dharura mbinguni, akasema lazima tumuumbe kiumbe kingine kilicho na tabia na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Mwanzo 1:26 inasemaje?
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, wakatawale.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Sasa Mungu akamuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake, akampatia utawala na uongozi sawia na uongozi wa mbinguni. Na ule utawala aliyompatia akamuumba Adamu na Hawa, wazazi wa kwanza. Biblia inasema walipoumbwa Wakapatiwa haki na hukumu itawale ile serikali.
Serikali.
Mwanzo 2:16 na 17, sikia.
Inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Mungu akamwagiza mwanadamu akisema, matunda
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
waweza, lakini matunda Mungu maana Mungu akampatia haki na hukumu. Serikali ikaonekana duniani iliyo na mfano wa mbinguni, lakini Biblia inasema ya kwamba shetani alipoona hivyo akaamua kukoroga haki.
Akili.
Ndio tunaona ameng'ang'ana mpaka wana wa kwanza, kafara inafika, anaanza kupata wafuasi. Shetani anapopata wafuasi, ndio Mungu anasema lazima gorofa ya kwanza, yeyote anayekubali kurudi kwa Yesu lazima akubali gorofa ya nani?
Ya kwanza.
Huwezi kuwa uko na Yesu lakini uko bado upande wa shetani.
Shetani.
Hauwezi tumikia mabwana wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanadamu aliumbwa kwa mfano, akapatiwa haki na hukumu. Ukifanya hii kinyume utapata hukumu za nani? Sasa mwanadamu anapowekwa kwa mpango ule, Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ili uweze kustahimili lazima uweze kuwa na nini? Na gorofa ya kwanza. Gorofa ya ngapi?
Ya kwanza.
Gorofa ya ngapi?
Ya kwanza.
Jana tuliangalia safina ilikuwa na mlango moja ukimrenga Yesu Kristo. Sasa ndio maana gorofa ya kwanza inasemaje? Ufunuo 14, mtumishi kwa haraka, mstari ni ule wa 7, inasemaje?
Akasema kwa sauti kuu,
Sasa gorofa ya kwanza malaika analia, anasema kwa sauti kuu hivi, mcheni Mungu Malaika anasema mcheni Mungu na kufanya nini?
mcheni Mungu na kumtukuza. Kumtukuza.
Sasa ilikuwa kawaida na ilikuwa nafasi ya mwanadamu haweze kumcha Mungu, haweze kulitukuza jina la Mungu, hakiishi katika haki, utakatifu wa Mwenyezi Mungu pasipo kwenda kinyume na nani?
Na Mungu.
Maana alipokubali haki hakavishwa. Maana vinasema ya kwamba mwanadamu alipoumbwa halivishwa na vazi, hakavishwa na haki ya Mwenyezi Mungu ambaye inafaa kutembea naye. Ndio Mungu anasema apate kumcha Mungu na kumcha Mungu na kumtukuza.
Tukuza.
Swali linabaki mtumishi, kumcha Mungu ni kufanya nini, si ndio?
Naam.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 2, sikia.
Inasema upate kumcha Mungu
Sasa ili mwanadamu aweze kuokolewa, habaki na utukufu wa Mungu, haki ya Mungu izidi kubaki ndani yake. Mungu anasema upate kumcha Mungu
na kuzishika amri zake.
Kumbe kumcha Mungu ni kushika amri za nani?
Zake.
Kumcha Mungu ni kushika amri za nani?
Zake.
Sasa sikiza, watu wote wamekuwa Mungu akiwaongoza, amekuwa akiwapatia amri za nani?
Zake.
Lakini Biblia inasema haki ya Mungu ikikataliwa, Biblia inasema hukumu inafanya nini?
Inakuja.
Inasimama. Na ndio Mungu anasema upate kumcha Mungu na kushika amri za nani?
Zake.
Ndio naona katika Biblia inaonyesha vizazi vimekuwa vikipita, amri ikipigwa kando, hakati yake ya Mungu inakataliwa, hukumu inakuja na mwisho kizazi kinamalizwa. Ndio Mungu anasema basi, akaanza kumulilia mwanadamu akimwambia upate kumcha Mungu, shika amri zangu, shika haki yangu, ili ubaki katika upendo wa nani?
Wa Mungu.
Upendo wa nani?
Wa Mungu.
Upendo wa nani?
Wa Mungu.
Swali mtumishi, kama kumcha Mungu ni kushika amri zake, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Kumcha Mungu ni kushika amri za nani?
Zake.
Kama kumcha Mungu ni kushika amri za Mungu, sasa swali linabaki mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Amri ya kwanza inasemaje?
Usiwe na miungu mingine.
Inakataza. Mungu akapatiana maneno yake ambayo inaitwa amri za Mungu ielekeze wanadamu. Na ndio Yesu anasema ya kwamba alipokuja duniani wanafunzi wanamuuliza, ni kweli Yesu utarudi? Tukiangalia dunia imeharibika, maisha imezorota, tutajuaje ujio wako mara ya pili?
Ya pili.
Yesu akawaambia kuna kitabu, ujumbe wa mwisho unafaa kuhubiriwa, safina ya mwisho ambayo inasema ya kwamba lazima watu wamche Mungu na kumpatia Mungu utukufu.
Utukufu.
Wanafunzi wakauliza, mambo haya yatakuwa kwa njia nini?
Gani?
Sasa Mungu anatuelekeza kila kizazi amekuwa akijifunua, akionyesha haki yake, upendo wake, lakini ile haki ikidharauliwa, watu wakikataa, hukumu za Mungu zinafanya nini?
Zinakuja.
Tunapata wana wa Israeli nyakati wa pili inaonyesha kwamba wao wamewekwa kama tunu kwa Mungu, wakamwasi, wanachukuliwa mateka. Ndio kitabu cha Danieli kinaandikwa kilichobeba ujumbe wa siku za nini?
Za mwisho.
Ili Mungu atufundishe nini atatafuta akisema lazima watu wamche nani?
Mungu.
Wamche nani?
Mungu.
Danieli 1:1 inasemaje?
Inasema katika kitabu cha Danieli 1:1, Biblia Takatifu inasema katika mwaka wa tatu
Safi. Sikiza polepole. Safi. Biblia inasema katika mwaka wa tatu.
wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Safi. Biblia inasema serikali ya kwanza iliyoanza kutawala dunia ikaanza kuonekana ikitawala, lakini wakati serikali inatawala, Mungu amekuwa na waaminifu wake. Taifa la Israeli aliyowapatia haki yake na akawaambia, mkivunja mtapata hukumu zangu. Wana wa Israeli wanapatikana wamechukuliwa mateka kwa kukataa maagizo yake Mwenyezi Mungu. Sasa inasema kwamba wakipatikana, Mungu akaruhusu serikali kali Babeli ikaingia katika mtaa wa Yuda, ikakamata watu wa Mungu, wakachukuliwa mateka kwa kutotii kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa kutotii kwao, walipokataa kumtii Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio tunapata mfalme anasema, ningetamani ili nitawale serikali yangu, najua hao watu ni watu wa Mungu, wana tabia fulani, lakini ningetamani watakaotawala na mimi lazima wachaguliwe, ili ile tabia iondolewe, wapewe tabia ingine.
Ingine.
Danieli 1 mstari wa 2 inasemaje?
Bwana akamtoa Yoakimu
Mungu wa mzee yule Nebukadneza akamtuma Yoakimu Safi.
mfalme wa Yuda katika mkono wake
Yoakimu mfalme wa Yuda akachukuliwa mateka
pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari.
Safi. Sasa mfalme alipoona amekamata watu wa Mungu, Danieli 1 mstari wa 3 anasemaje?
Mfalme akamwambia Ashpenazi,
Mfalme akamwita kiongozi wa wanajeshi Ashpenazi, akamwambia hivi, Safi.
mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
Angalia vyenye mpango umepangwa, shetani vyenye amekuwa akijaribu kuensure wanadamu watabaki wakiwa katika hukumu za Mungu. Biblia inasema mfalme akawaita, akamuita kiongozi wa wanajeshi, akamwambia awalete baadhi ya wana wa nini?
Wa Israeli,
Wana wa Israeli. Sikiza tabia iliyokuwa na Israeli, tabia iliyokuwa na watu wa Mungu. Hawalete baadhi ya wana wa Israeli walio wa uzao wa nini?
wa uzao wa kifalme, Wa kifalme, Na wa uzao wa kiungwana.
Maliza. Mfalme alijua hao watu wako na tabia fulani na hawawezi ongoza na mimi kwa hii serikali, maana niko na miungu yangu, niko na tabia yangu, lazima wakuwe katika mpango nitakao wapangia.
Pangia.
Awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Maliza andiko.
Na uzao wa kiungwana, Vijana wasio na mawaa,
Safi. Akajua katikati ya watu wa Mungu ni vijana wasio na mawaa, Rudia.
wazuri wa uso, Wazuri wa uso, Wazuri wa uso, Wazuri wa uso.
Rudia. Rudia. Kumbe mfalme alijua watu wa Mungu wanafaa kubaki na uzuri wa uso, natural beauty, tabia ambayo Mungu aliumba na nani?
Nayo.
Aliumba na nani?
Nayo.
Mungu anasema nilikuumba nikakuvisha haki yangu, lazima ibaki. Lakini sikiza, mfalme anatamani kuondoa haki ya Mungu, uzuri Mungu aliyopatia mwanadamu, ili abaki akiwa uchi pasipo kufanya nini?
Kujua.
Pasipo kufanya nini?
Kujua.
Sasa nisikize kwa nini Yesu anasema kitabu cha Danieli kisoma. Wazuri wa nini?
Wa uso.
Inaitwa Natural beauty.
Natural beauty.
Ndio maana shetani alipoanguka akaamua atakuwa kama nani?
Kama Mungu.
I will be like the most Shetani akaamua atafanana nani?
high. Na Mungu.
Mungu alifanya jambo la kwanza, ili aitwe Mungu lazima angeumba ni muumbaji, si ndio? Na kama ni muumbaji lazima aabudiwe kama na viumbe aliyoviumba. Shetani akaamua ili akuwe kama Mungu lazima pia akuwe na serikali, aabudiwe, na ili aweze kuabudiwa lazima aanze kuumba Dunia upya.
upya.
Sasa sikiza, uumbaji upya shetani anafanya duniani, akiondoa Mungu kwa wanadamu kwa utaratibu wa nani?
Wa Mungu.
Na ili aweze kuondoa mwanadamu kwa utaratibu wa Mungu lazima aanze kukanyanga sheria za nani?
Za Mungu.
Maana tabia ya Mungu ndiyo iliyoko kwa mwanadamu, haki na hukumu iliyotamani kumtawala. Shetani akajua sheria ya saba inasemaje? Kutoka 20 mstari wa 14 inasemaje?
Inasema usizini.
Amri ya 4 inasema usifanye nini?
Usizini.
Akajua kama nitaondoa mwanadamu lazima nimuifanye aanze kuvunja amri za nani?
Za Mungu.
Hebu sikiza, mwanadamu alipoumbwa, Biblia inasema aliumbwa kwa mfano na sura ya nani?
Ya Mungu.
Lakini alipoumbwa Adamu akawa na upweke. Ndio maana mwalimu wa mafamilia anasema Adamu alipoonekana ako na upweke, Mungu akamlaza, akatoa ubavu, akamuumbia mkewe, wote wawili wakaishi pamoja bila kuona nini? Mtumishi, Wakaishi pamoja bila kuona nini? Mtumishi, mke wako mkiishi na yeye, mnaishi pamoja bila kuona nini? Mimi sijui, mpe maji ya ndimu hapo hakwe achangamuke. Amina. Wakakuwa pamoja. Hebu sikiza Mwanzo 2:25, sikia.
Inasema 2:25.
Safi.
Inasema na walikuwa uchi
Na walikuwa wote uchi, Walikuwa, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wote uchi, wote wawili.
wote wawili. Inasema Adamu na mkewe wala hawakuona haya.
Wala hawakuona nini?
Haya.
Angalia, wakawa uchi kwa sababu gani? Wakiwa vile waliumbwa, ijapokuwa hawakuona haya, ni kwa sababu kuna kitu iliwafunika. Kuna kitu ilifanya nini?
Iliwafunika.
Isaya 61 mstari wa 10, sikiza. Isaya 61 mstari wa 10. Lakini nataka uweze kuona kilichowafunika wasione haya, ndio shetani alikuja akaamua kukiondoa. Ndio unaposikia mwalimu akisema watu akili imeharibiwa, watu ni wenda wazimu pasipo kujua, kuna kitu shetani aliondoa, na ndio inamfanya Yesu arudi akirudishe, ili tusije tukatembea tukiwa uchi Zaburi Isaya mtumishi 61 mstari wa 10 inasemaje?
tena. Isaya Nitafurahi sana katika Bwana,
Ninasema nitafurahi sana katika Bwana,
nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
Endelea.
Maana amenivika mavazi ya wokovu,
Kumbe walikuwa wamevikwa mavazi ya wokovu,
amenifunika vazi la haki.
Kumbe walikuwa wamevishwa vazi la nini?
La haki.
Vazi la haki. Hawakuwa wamejua dhambi, wakaishi pamoja. Na ndio Mungu anawaambia mkiishi pamoja, nimewafunika kwa utukufu wangu, lakini endeleeni kuzaa na kujaza nini?
Dunia.
Kujaza dunia. Sikiza polepole niweze kunielewa. Shetani alipojua hivyo akaamua ili vazi lazima alivue. Tuliona leo haki ya Mungu inapoondolewa, unaona watu wanaishi maisha ambayo wako uchi, lakini bado wanasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Shetani alipojua hivyo akaamua kuondoa lile basi. Biblia inasema Mwanzo 3 mstari wa 1 inasemaje babangu?
Inasema basi hii nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Shetani akatumia kiumbe nyoka. Ndio Biblia inasema nyoka shetani alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
aliyofanya Bwana Mungu.
Sikiza, Mungu alikuwa amepatiana haki inadhihirishwa katika amri zake. Alipopatiana ili wavikwa uchi, wasije wakawa uchi tena, wakapewa haki ya Mungu ikidhihirishwa katika amri za Mungu. Shetani alipoingia akasemaje? Soma andiko linasemaje bwana?
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Ati hivi ndivyo alivyosema nani?
Mungu. Msile matunda ya mti yote ya bustani.
Msile matunda yote ya nini?
Ya mti ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akazungumza na shetani akamwambia matunda
ya mti ya bustani kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale msiaguze, msije mkafa.
twaweza Mungu wala Shetani
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika Hamtakufa.
hakika hamtafanya nini? Ndio maana mwanamke akachukua tunda akala, akachukua akapelekea mumewe. Alipompelekea, Biblia inasema ya kwamba wakawa uchi, kwa sababu utukufu wa Mungu ukafanya nini?
Uliondokea.
Mwanzo 3 mstari wa 7, sikiza.
Inasema wakafumbuliwa macho wote wawili.
Inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, Wakajijua wa nini?
wakajijua kuwa wa uchi. Wa uchi.
Maanake haki ya Mungu imeondolewa, shetani akaiondoa. Ndio ukiona leo duniani mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Maana walipoondolewa wakabaki uchi, wakajitengenezea nini mwalimu wangu? Simalize andiko.
Inasema wakajifanyia nguo, wakashona majani ya mtini.
Biblia inasema wakashona majani ya mtini, Wakajifanyia nini?
wakajifanyia nguo. Nguo.
Wakajifanyia nguo. Kumbuka mara ya kwanza aliyemvisha mwanadamu alikuwa ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu asiwe uchi, si ndio?
Naam.
Alipokataa utaratibu wa Mungu, haki ya Mungu, akabaki kuwa nini?
Uchi.
Kuwa uchi. Na unaona anajitafutia njia mbadala ya kujifunika ili asije akabaki nini?
Uchi.
Kizungu inasema akajitengenezea apron. Na ukijua apron inayotumika leo mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Apron hufunika sehemu gani?
Mbele.
Mbele, nyuma iko nini?
Wazi.
Iko wazi. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba baada ya kufanya hivi, Mungu alipokuja Akajua wameasi, inabidi achinje mwana kondoo Yesu Kristo aletwe ili arudishe haki iliyoharibiwa, amvishe mwanadamu tena.
Tena.
Mwanzo 3:21, sikiza.
Inasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe,
Ijapokuwa walijitafutia njia mbadala, Mungu anasema akamfanyia Adamu na mkewe Inabidi mwanakondoo achinjwe, mnyama afe kwa niaba yao.
mavazi ya ngozi akawavika.
Neema inakuja, upendo wa Mungu ili urudishe haki ya nani?
Ya Mungu.
Walijitafutia njia wakawa uchi, lakini Mungu anasema ijapokuwa mmejifunika mko uchi machoni pa nani?
Pa Mungu.
Mungu anawasema you have to cover up. Mpango wa Mungu ni watu wafunike uchi wa nani?
Wao.
Wa uchi wa nani?
Wao.
Na uwezi jifunika isipokuwa Kristo akifanya nini? Akikuelekeza kufunika uchi wako. Ndio maana ukiangalia leo mwalimu wangu, si ndio? Nguo zimeshonwa za kuvaa, si watu wanavaa?
Naam.
Maana mwalimu anakuambia mtu anavaa na anatoka, lakini ni kichwa iko nini?
Kichwa ni kigonjwa.
Si ndio?
Naam.
Napata mtu amevaa suruali kama hii na ndiye ametoka naye wapi?
Nyumbani.
Nguo ya kitandani ndiyo inavaliwa kwa barabara.
Kwa barabara.
Lakini ukiangalia shinda ilianzia mbali. Ukiona leo imefika mahali shetani anajua huyu mwanaume ndiyo tunafaa kukamata, na ili mwanaume akamatwe, anakamatwa kupitia nani?
Ni wasichana.
Mwanamke. Sikiza polepole. Maana aliyeonekana ako na upweke ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Swali, anayehitaji ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Sasa ndio na shetani akajua nafasi nzuri imeletwa, hiki kiumbe lazima nikitumie. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mcheni Mungu na kufanya nini?
Na kumtukuza.
Ndio Mungu angetamani kuturudisha kwa haki yake ili tusibaki tena kuwa uchi, kwa sababu wengi tu uchi, lakini tukiwa ndani ya kanisa la Mungu, Yesu ni Bwana, lakini tuko uchi machoni pa Mungu. Angetamani kutuvisha tena ili tuweze kupata haki ya Mungu, tuweze kuokolewa. Ndio Mungu anasema mcheni Mungu na kumtukuza.
Kumtukuza.
Na kumcha Mungu tumejua ni kushika amri za nani?
Za Mungu.
Amri ya pili na ya kwanza inasemaje? Kutoka 20 anzia mstari wa kwanza inasemaje mwalimu wangu?
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akisema hivi,
mimi ni Bwana Mungu wako katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
niliyekutoa Safi.
Usiwe na miungu mingine
Amri ya kwanza inapiga marufuku ili uweze kuvishwa uchi uliojifunua, dhambi iliyoingia ndani yako. Mungu anasema usiwe na miungu mingine Ila nani?
ila mimi. Mimi.
Ila nani?
Mimi.
Unajua Mungu alitupatia sheria kama kioo, inatumulikia kutuonyesha dhambi. Ndio amri ya kwanza inasema tuko uchi machoni pa Mungu, na ili tuweze kuvishwa na tuweze kurudisha haki ya Mungu lazima tusiwe na miungu mingine ila Mungu wa nani?
Wa mbinguni.
Mungu wa nani?
Mbinguni.
Sheria ni kioo, vyenye unajiangalia kwa kioo inakuonyesha kasoro mahali hauko sawa. Ndio sheria ikapatianwa. Sheria ikafanya nini?
Patianwa.
Hebu sikiza Warumi 7 mstari wa 7 inasemaje?
Tusemaje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Sikia, tusemeje basi? Sheria ni dhambi?
Hasha.
Singalitambua.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
isipokuwa Kumbe sheria inatuelekeza kuona dhambi. Ni kama kioo.
Dhambi.
Sasa amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa nini?
Wa mbinguni.
Mungu wa nini?
Mbinguni.
Mungu wa nini?
Mbinguni.
Swali utajiuliza. Angalia nikuonyeshe vyenye leo watu tunasema Yesu ni Bwana, lakini tuko uchi machoni pa nani?
Pa Mungu.
Machoni pa nani?
Pa Mungu.
Mungu mwanadamu anatembea hako uchi, akikaa anasema Yesu ni Bwana. Ndio maana Yesu akasema usiwahi enda ukiambia watu nampenda Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Yesu hakuwahi sema ukimpenda uambie Yesu watu eti unafanya nini?
Unampenda.
Kumpenda Yesu. Yesu alisema ili tujue unampenda unakaa kwa njia 15:10 Yohana, sikiza.
gani? Inasema
Yohana 15:10 inasemaje?
Mkizishika amri zangu
Mkishika amri za Mungu
mtakaa katika pendo langu.
Utadumu katika upendo wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe kama unapenda Yesu sio lazima uambie watu unampenda nani?
Yesu.
Lakini kwa kushika amri za Mungu unakaa katika upendo wa nani?
Wa Yesu.
14:15 Yohana inasemaje?
Mkinipenda
Yesu anasema mkinipenda Kumbe kwa kupenda Yesu ni kushika amri za nani?
mtazishika amri zangu. Za Mungu.
Sasa angalia venye shetani ametufanya uchi, ilhali tuko ndani ya kanisa, Yesu anasema lazima tuvishwe tena haki ya Mwenyezi Mungu, maana tuko uchi machoni pa Mungu, tunaishi kuisema Yesu ni Bwana, lakini amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa nani?
Wa mbinguni.
Mungu wa nani?
Mbinguni.
Mungu wa nani?
Mbinguni.
Tuende kwa amri basi ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine ila Mungu wa mbinguni. Swali tutauliza Biblia, miungu ni nini?
Ni nini?
Maana kama tutaingia katika haki ya Mungu, ibada ya Mungu ya kweli, tusiwe tukauchi tena. Lazima tujifundishe kuacha miungu. Lazima tuache miungu, tushike amri za nani?
Za Mungu.
Swali, miungu ni nini mwalimu wangu? Kitabu ni kile cha Mwanzo 35 kuanzia 1 mpaka 4, ili usikie. Unapoamua kutembea katika haki ya Mungu, unapokubali kuingia katika kanisa, unapokubali Yesu akuvishe, akusaidie wakati anasema njoo tusemezane pamoja, unapokubali kuja kwa Yesu, lazima ukubali kuacha miungu nini?
Mingine.
Miungu nini?
Mingine.
Kwani miungu ni nini basi mwalimu wangu? Mwanzo 35 1 mpaka 4 inasemaje?
Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, panda uende Betheli,
Mungu anamwambia Yakobo aliyeitwa Israeli, enda katika mtaa wa Betheli ukafanya nini?
ukakae huko,
Unapokaa katika lile eneo, Mungu akamwambiaje?
ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
Akamwambia enda ufanye ibada, ukafanyie Mungu madhabahu huko.
yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Safi.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
Sikiza, Yakobo alipojielewa akawaambia watu wa nyumbani mwake.
na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu.
Safi. Sikiza, Yakobo alijua huwezi sema unampenda Yesu, huwezi sema unaenda kwa ibada ya Kristo ilhali uko uchi. Anasema ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Inasema mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
mujisafishe. Kumbe Yakobo alijua uchi ambao shetani ametufanya tuwe uko ndani ya mavazi na pia ndani ya miili ya nani?
Yetu.
Kwa sababu gani? Leo shetani amefunga watu macho, wanasema Yesu angalii roho, angalii mwili, anaangalia roho pekee ya nani?
Peke yake.
Unajua shetani ameondoa utukufu wa Mungu kabisa. Anaambia watu ya kwamba wewe njoo jinsi ulivyo. Yesu angalii mahali pengine, anaangalia roho ya nani?
Roho yako.
Hebu sikiza kidogo, mkaaji wa maeneo ya Airview, nataka uweze kunisikiza. Yesu hajawahi angalia roho pekee ya nani?
Peke yake.
Yesu anaangalia mambo mangapi?
Matatu.
Mambo mangapi?
Matatu.
Mambo mangapi?
Matatu.
Hebu sikiza Wathesalonike wa kwanza 5 mstari ni ule wa 23 inasemaje?
Mungu amani mwenyewe
Mungu wa amani mwenyewe, yaani Mungu wa amani mwenyewe awafunike kabisa kwanza.
awatakase kabisa, nafsi zenu
Kumbe Mungu anatutakasa, angetamani tuwe safi ya kwanza nafsi, anaangalia roho na nini?
na roho zenu na miili yenu, miili yenu, miili yenu
Na nini? Pia miili. Sasa Mungu anasema amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila Mungu wa nani?
Wa mbinguni.
Hebu sikiza miungu vyenye imejaa. Watu tuko uchi machoni pa Mungu, tumeondolewa utukufu wa Mungu, tuko ndani ya kanisa, lakini Mungu akisema, anasema natamani nikukuvisha, lakini siwezi kuvisha ukiwa hivyo. Lazima ukubali niweze nikuvishe, lazima uje kwa Yesu akubadilishe. Hebu sikiza ili andiko linasemaje bwana wangu. Maliza andiko la Mwanzo 35 mstari wa 4. Yakobo alipopatiwa ile miungu, alipatiwa miungu gani? Mstari wa 4 inasemaje?
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote
Biblia inasema wakampatia Yakobo alipoelewa tuko uchi, hatuwezi enda kwa ibada ya Mungu tukiwa hivi. Wakampatia Yakobo miungu migeni yote
iliyokuwa mikononi mwao
Shetani amevisha watu, wamekuja kanisani, wamevaa miungu migeni mikononi mwao
na pete zilizokuwa masikioni mwao, zilizokuwa masikioni mwao.
na pete Sasa miungu ya kwanza ni nini?
Hii ni pete.
Ni pete, si ndio?
Naam.
Zilizokuwa masikioni mwa nani?
Mwao.
Ndio ukiangalia kipindi cha mwisho, watu tuko kanisani, Yesu ni Bwana. Yesu akikuangalia anasema, ndugu yangu, dada yangu, uko uchi lakini pasipo kufanya nini?
Kujua.
Ndio Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio unaona leo hata wazazi, mtoto amezaliwa akiwa na maumbile ya Mungu. Mtoto akizaliwa unatamani kumpondoa, unatamani kumtoboa, umvishe vitu ambavyo Mungu anasema wengi tu uchi lakini pasipo kufanya nini?
Kujua.
Pasipo kujua. Amri ya kwanza. Ndio Mungu anasema fundisha watu, lazima haki yangu irudi. Ninapokaribia kuja kuvuna dunia, hauwezi sema wewe umefunikwa na Yesu, umefunikwa na damu ya Yesu, ilhali bado Uko katika tabia uliorithi ya duniani. Ndio Yesu akiangalia anasema ya kwamba wengi tu uchi pasipo kufanya nini?
Kujua.
Wakampatia Yakobo miungu migeni iliyoko wapi?
Mikononi mwao.
Mimi nasema miungu katika miili na mavazi.
Na mavazi.
Wengine hata kwa kanisani amefunga irisi kwa kiuno, amekuja nayo, anasema Yesu ni Bwana, lakini amekuja kuinda roho za watu. Yesu anasema bado uko uchi, lazima tusimame kwa Yesu ili tuweze kuokolewa. Kimbia nami Ezekieli mtumishi kwa haraka. Ezekieli ndio uweze kuona kipindi cha mwisho. Historia ya dunia inapoenda kufungwa, sio pete kwa masikio peke yake, wengi vitu zimefungwa kwa kiuno, na mtu anapokuja anasema Yesu ni Bwana, lakini anawinda roho za watu. Shetani ameamua kufunua watu wawe uchi, kuondoa vazi la Yesu, kuondoa haki ya Yesu, lakini Yesu angetamani jioni ya leo akuvishe. Biblia inasemaje mwalimu wangu?
Ezekieli 13:17.
Sikia.
Inasema, na wewe mwanadamu,
Ninasema nawe mwanadamu, anasema kaza uso, hata ukiomba wakazia uso.
kaza uso wako juu ya binti za watu wako,
Kwa sababu gani?
watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao,
Endelea. Ukawaambia juu ya hao watu hivi,
useme Bwana Mungu asema hivi,
Mungu wa mbinguni anaambia wakaaji wa Airview hivi,
ole wao wanawake wale
ole wao wanawake wa kipindi chetu, wa kizazi chetu, ole wao wanawake wale
washonao hirizi katika viungo vyote
wanashona hirizi katika viuno vyao ili
vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawawinde roho za watu.
safi. Ndio unaona Yesu akiangalia, wengi tuko kanisani lakini tuko uchi. Wengi tumefunga mpaka irisi kwa viuno ili tuanze kuwinda roho za nani?
Za watu.
Lakini bado tumebaki. Yesu anasema huwezi tumikia mabwana wawili. Ndio maana Yesu anasema lazima mkaaji wa Airview uamue, Mathayo 6:24, huwezi tumikia dunia, huwezi iga tabia za dunia, ubaki ukiwa uchi na useme utamtukuza nani?
Mungu.
Ndio unaona hata Adamu walipoona wako uchi ilibidi wamkimbie nani?
Mungu.
Wakimbie uso wa Mungu, lakini Mungu anaamua njooni, inabidi turudi pamoja, lazima mvishwe tena.
Tena.
Hebu soma andiko linasemaje?
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili,
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamchukia Kristo Ndio maana leo watu tumependa dunia, tunasema tuko na Yesu, lakini Yesu akituangalia anasema mko uchi.
kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu.
Ni vile tu mko na jina eti mnaitwa wa Kristo, lakini tayari mlikufa. Ufunuo 3 mstari wa kwanza.
Inasema
Kanisa la Sardis akiliangalia ni kanisa liko na linajiita kanisa la Mungu. Watu leo wako kanisani, lakini Yesu akiangalia anaona watu wako uchi, ni jina tu limebaki, na Yesu angetamani kuwarudisha. Hebu soma andiko linasemaje?
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako,
Safi. Yeye. Safi. Endelea. Mungu anasema najua matendo yako, ya kuwa uko na jina wewe ni Mkristo wa dhehebu fulani, uko na jina la kuwa uko uhai, lakini kwa macho ya Mungu kuna kasoro.
ya kuwa una jina la kuwa u hai, nawe umekufa.
Mungu anasema wengi wamejitafutia miungu, anasema miungu katika masikio na miili. Hebu sikiza miungu ingine mwalimu wangu. Isaia 3 mstari wa 16, wanaojiita wacha Mungu, wanaojiita watu wa Mungu, tumeanza kuharibiwa, tumeanza kuondolewa utukufu wa Mungu, tumeanza kufanana na kiumbe kilichoasi, lakini bado tunasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Hebu soma andiko linasemaje?
Bwana anasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuelea na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kulusa njuga kwa miguu yao.
Endelea. Safi. Safi.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni
Angalia kwa nini watu wanapigwa mapigo ya Mungu. Maliza andiko.
kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao.
Safi. Kuna siku inakuja Mungu atafunua aibu yao. Kwa sababu gani?
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao
Watu wamejivika njuga kwa mwili, kaya zao, pete za masikio, vikoko, taji zao, misumari,
na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dosomali, mafurugu na vitambi na vivete vya marashi na matosalimu na pete na zama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo
Safi. Safi. Na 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 Tunaona kipindi cha mwisho wa mama ni kubeba vioo ili kujaribu kurudisha chenye mwalimu alikuwa anasema panchi za uso, maana maisha imeharibiwa, utukufu wa Mungu umeanza kuondolewa, tumeanza kuwekwa uchi, kuanikwa na shetani kwa sababu tumekataa maagizo ya nani?
Ya Mungu.
Ndio unaona hata watu wakienda kukufa Inabidi inakuwa request anayeenda kukufa, nikikufa lazima mnipondoe ili mahali naenda nienda nikiwe sawa.
Sawa.
Hebu sikiza kidogo.
Hapa huyu mama alishafariki ama ni mufu ameshafariki, ni liti, ni mama mwenye ashakufa, ila biko na mpodoa. Sasa sijui kama ilikuwaka uishi yake, kama ye mwenyewe ndio aliambiaka watu watampodoa siku atakufa, sijui, ila napendeza.
Watu tunatafuta urembo wa nini?
Wa nje.
Urembo wa nini?
Wa nje.
Urembo wa nini?
Wa nje.
Hebu sikiza kidogo. Mungu aliumba kiumbe kizuri na uzuri wake akakipatika utukufu wake, na akajua aliyemuumba, mwalimu wangu, aliyefanya mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ahitaji kuongezewa chochote Hebu sikiza Mwanzo 1:31.
Aliyemuumba chochote. Inasema Mwanzo 1:31.
Unajua unaweza jiuliza mbona nasema watu wako uchi? Ni kwa sababu tumeanza kuondoa uzuri wa Mungu, utukufu wa Mungu. Tumeanza kukubali maumbile mapya shetani anayoyaleta Ndio na Yesu anasema ya kwamba hauwezi okolewa ukiwa hivi, hauwezi vishwa haki ya Mungu ukiwa hivi.
duniani.
Lazima ukubali kuweza kufunikwa na Yesu, mandoa ambayo shetani amekupachika ili uweze kurudi kuwa safi. Biblia inasemaje baba?
Inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Mungu akaona yaani akaona mwanadamu na wanyama aliowaumba wote ni nini?
na tazama Ni chema sana.
Kila kiumbe kilikuwa chema Na ndio Mungu anapoumba anasema mwanadamu cha Mungu ulipoumbwa, aidha mwanaume ama mwanamke, usifanye mambo kama haya, maana itakufanya kuwa uchi machoni pa nani?
sana. Pa Mungu.
Timotheo wa kwanza 2:9, sikia mlibaki.
Inasema vivyo hivyo wanawake,
Biblia inasema vivyo hivyo wanawake wacha Mungu
na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Mungu akasema lazima uvishe mwanamke kwa mavazi ya kustiri uchi wako safi Naliza.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele.
Rudia.
Si kwa kushuka nywele.
Mwanamke mcha Mungu, Mungu akapiga marufuku asiwahi shuka nini?
Nywele.
Asiwahi shuka nini?
Nywele.
Hebu sikiza andiko la pili kidogo. Najua naweza kuwa nasema Yesu ni Bwana, lakini Yesu akiniangalia kuna kasoro mahali. Yesu akiniangalia kuna kitu nimefanya na nataka uweze nikuthibitishie kitu. Wengi tumeweka, ndio ukiangalia 80% mwalimu wangu wanaoanguka makanisani eti wameshikwa na roho ni akina nani?
Wamama.
Kwa sababu shida iko kwa kichwa, na Mungu anasema lazima tuweze kupata ndawa ya kichwa na sio Panadol wala Piriton. Lazima tujue mpango wa Mungu ni upi. Timotheo wa kwanza 3:3 inasemaje?
Inasema Timotheo wa kwanza 3:3.
3:3. Safi.
Inasema si mtu
Mtumishi.
Timotheo wa kwanza.
Petro wa kwanza 3:3 huko.
Kujipamba kwenu
Inasema kujipamba kwenu wanawake
kusiwe kujipamba kwa nje, yani kushuka nywele.
Yani mwanamke mcha Mungu aliumbwa Mungu akasema uzuri wa mwanamke ili kwa mumewe ni nini?
Hii ni nywele.
Ni nywele, maana ndiyo inafaa kuwa kifuniko cha nani?
Cha kichwa.
Cha kichwa. Lakini akaambua hiyo nywele asifanye nini?
Asishuke.
Hebu sikiza Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 13, sikia.
Inasema je, inampendeza mwanamke
Inampendeza mwanamke amuombe Mungu
amwombe Mungu asipofunikwa kichwa?
Je, hayo maumbile hayawafundishe
Je, hayo maumbile yenyewe hayafundishi ya kwamba mwanamke mwanaume akiwa na nywele ndefu
Inasema mwanaume akiwa na nywele ndefu Tunakuja kwa mwanaume, wacha tumalize na mwanamke, lakini mwanamke maliza,
ni aibu kwake. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake,
Mwanamke amepewa nywele ndefu iwe fahari kwake,
kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
ziwe Sasa ili bandara ya kitambaa wala mavazi mengine, kifuniko cha kichwa ni nini?
Ni nywele.
Ni nywele, lakini isifanye nini?
Usishuke.
Isishuke. Lakini leo shetani ameona hata hiyo Mungu aliyokumba nayo, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Unajua Waafrika watakuambia nywele yetu ni ngumu, lazima ifanye nini?
Ikatike.
Ishukwe, maana isiposhukwa itafanya nini?
Itakatika.
Shinda ni Mwafrika oshangi nini?
Kichwa.
Ndio Mungu anasema uende nyumbani, ingia bafu, oga kutoka kichwa mpaka nini?
Miguu.
Ruthu 3:3, sikia.
Inasema basi wewe oga,
Mungu anasema wewe oga, ujipake mafuta, Sasa shinda mwalimu wangu ni watu hawaogi.
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako.
Mama anaweka kichwa nywele mwezi mzima, haijaiona nini?
Maji.
Alafu anaishi. Niona kila wakati anakaa kigonga nini?
Akigonga kichwa.
Kigonga kichwa, shinda iko hapa. Yesu akiangalia kanisa, ni kweli mnaniita mimi ndio Mwokozi, lakini mnashinda. Shinda iko wapi? Lazima kichwa iangaliwe, maana hapo ndio shinda imefanya nini?
Iko.
Shetani hana shinda na mguu, hana shinda na kidole, ako na shinda na nini?
Kichwa.
Na kichwa. Maana hapa ndio unaweza fikiria kama utaokolewa ama utafanya nini?
Okolewa.
Utaokolewa. Mungu akasema mwanamke mcha Mungu asishuke nini?
Asishuke kichwa.
Anasema osha kitu inafanya nywele ikatike ni kwa sababu ifanyangi nini?
Uoshagi.
Kwa kawaida hata ukiweka kamba nje ya makonge, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Ikikaa muda mrefu bila kushika, ikiae pale ishike uchafu, ukivuruta inafanya nini?
Inakatika.
Shinda ni nywele ifanywe vyenye Mungu alikusudia ifanye nini?
Ifanywe.
Ifanywe. Yona mfano ukienda salon, sio makosa kwenda salon. Mtu asiseme ya kwamba nimesema watu wasiende wapi?
Wasiende salon.
Sio makosa kwenda nini?
Salon.
Niona mama akienda salon, anayempaka vitu kwa salon, anakuanga amevaa nini kwa mkono?
Gloves.
Ili asifanye nini?
Asichomeke.
Lakini wewe kwa upumbavu pasipo kujua, unaamini kichwa yako ni chuma, huwezi fanya nini?
Chomeka.
Huwezi chomeka. Na ndio ukiangalia shetani alipoona hii toshi akaletea wamama, ndio unaona kuna nywele, unapata mtu amevaa nywele ya brown, mwingine ya yellow, mwingine ya purple. Mungu anasema huwezi badilisha nywele ya Hebu sikiza kitabu cha Mathayo, alafu nikuonyeshe nywele watu wanazotumia zinatoka wapi na kwa nini asilimia kubwa walio na shida ni wakina mama.
nywele yako. Mama.
Kina mama. Shetani ashakamata kichwa, na kama amekamata kichwa mwili mzima uko uchi. Soma andiko linasemaje? Mungu anasema huwezi badilisha mwili wako. Huwezi jibadilisha. Inasemaje?
Mathayo 5:36.
Sikia.
Inasema wala usiape kwa kichwa chako.
Mungu anasema usiape kwa kichwa chako,
maana huwezi kufanya unywele mmoja
huwezi fanya hata nywele yako moja huwezi badilisha kuwa ya blue ama ya yellow, si ndio?
kuwa mweupe, au mweusi
So hizi nywele za blue na yellow zinatoka wapi? Maana huwezi badilisha. Mungu amekataa, si ndio? Zinatokanga wapi? Angalia polepole, alafu nikuonyeshe. Unapoona mama anaomba, Mungu nisaidie, saidia mume wangu, hiyo maombi inapiga mabati, inarudi kwa kichwa, unarudi nayo wapi?
Nyumbani.
Maana Mungu anasema ukigeuza sikio usishike sheria yake, hata maombi kwa Mungu ni
machukizo,
ni matukano. Hebu soma ili andiko kwanza, 28 Mithali 9.
9. Yeye aligeuzaye sikio lake,
yeye ambaye amefanya sikio ameweka nta, hataki kusikia sheria ya Mungu, yeye aligeuzaye sikio lake safi, hata maombi yake Unapogeuza sikio usisikie maagizo ya Mungu, hata ukiomba kwa njia gani itakuwa matukano kwa nani?
asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa Mungu.
Matukano kwa nani?
Kwa Mungu.
Yesu akiangalia watu wanasema mna kasoro, shinda iko, lakini shinda kubwa ni kichwa kimeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So hizi nywele zinatoka wapi? Angalia.
You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman who knows she looks good. It's in the way she walks, or the way she looks at you, knowing that it is her hair that has caught your attention. That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves, or wigs to achieve that.
Sasa hizi zote zinatoka wapi? Sikiza pole pole.
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Unesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven. Their loved one has passed on.
Why shave hair?
I can pray to God.
And this here is their sacrifice to the gods to rest his soul in.
Haya, sikiza kidogo. Eti hii nywele ni kafara kwa miungu wao.
Hello, ma'am. We come all the way from Kenya. The conservation that is their hair is thus irrelevant,
Hii nywele wanatoa kafara kwa Mungu wao, maana mpendo wao amefanya nini? Ni kawaida ya Wahindi, ukitaka kubadilisha nywele yako ama ukitaka utajiri ama kutuliza, yani kufurahisha miungu wanaiomba, una sacrifice nywele kama una chochote, si ndio?
Naam.
Hebu sikiza polepole, alafu nikuonyeshe hizi nywele zote. Ni maana shinda kubwa hii, tumekubali shetani hatufunike bandara ya roho wa nani?
Wa Mungu.
Hebu endeleza video kidogo.
as is the scorching heat on their now balding heads. Their journey, thousands of kilometers from their village, that of a more spiritual kind.
ब्राह्मण सीधा देते हैं, गौदान देते हैं, वस्त्रदान देते हैं, पात्रदान देते हैं। जैसी अपनी इच्छा होगी अपने मन में विचार कर लेना।
A ritual that has attracted over 2,000 priests and millions of people from across the world. The hair gathered here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this way that the people truly believe that they have given her their sacrifice in exchange for their prayer requests for the wealth or health.
Unaona miungu wanaiabudu. Twende, nataka uweze kuangalia polepole.
However, unknown to most, some businessmen are said to camp at the river to collect most of the hair that floats past. Tirupati Temple in India's Andhra Pradesh is not only considered the richest temple in the world, evident even in its structure, but also the world's most visited place of worship. Thousands of pilgrims are said to visit this holy place daily to seek favors from the gods and in exchange offer sacrifices, whether money or precious stones. But there are those unable to pay back through money, those that offer to sacrifice their hair instead. It is they that form the highest number here, as we soon found out. In a temple where photography is prohibited, we had to pose as clueless tourists to follow the hundreds who waited in line for tonsure, the practice of cutting or shaving hair as a sign of religious devotion or humility, allowing us to talk to thousands of men and women, people who have no idea where their hair is going or how much it's worth, but who diligently go under the sharp razor with only the belief that their prayers will be answered. Hair that is then sorted, cleaned, brushed and packed by women in hair factories across India. The result? 75,000 kilograms of hair each year, most of which is auctioned at the cost of $35 million, approximately 2.9 billion shillings in numerous countries across the world.
Ndiyo, nywele ina watu wametolea kafara, zinawekwa kwa vichwa vya watu, ndio unaona shinda zimekuwa nyingi. Yesu anasema ya kwamba nilikuumba kwa uzuri wako. Bwana Yesu asifiwe. Na uzuri niliyokupatia unatosha, lakini leo tumeamua kuvikwa uzuri mwingine.
Amina.
Ndio ukiangalia nikiwa napita pita Malibavi, mama mmoja akaenda akanunua wig.
Hey.
Inaitwa nini?
Wig.
Najua anatafuta urembo wa nje. Aliponunua wig akawa anaumwa na kichwa, anakimbia kwa chemist anunua nini?
Dawa.
Dawa ili tulize kile kichwa. Kumbe wigi aliyonunua ilikuwa na wale wadudu wanakula mtu akiwa amefanya nini?
Amekufa.
Amekufa, mayai yake. Sasa kumbe ndio wanatoboa skull akiwa kwa uhai, lakini anadhani ni kichwa kinafanya nini?
Kinamuuma.
Ni kwa sababu ya urembo. Ndio na Yesu anasema ya kwamba tabia zimefanya wengi tumekuwa uchi. Nataka uweze kuangalia, mama anakimbizwa hospitali ya Okoroe, maana wadudu wanaenda kumaliza kwa sababu ya uzuri wa nini?
Wa nje.
Uzuri wa nje. Inaitwa tabia ya kutafuta uzuri. Sasa Mungu anasema mwanamke mcha Mungu hajifundishe katika utulivu. Ndio maana Paulo alikuwa amesema ya kwamba mwanamke akikataa kujifundisha, hajifundishe kukaa kama mwanamke mcha Mungu, hajampatia ruhusa kuzungumza kanisa.
Hata kama ni kuimba wala kuhubiri, asimamishwe mpaka wakati atajifundisha. Timotheo wa kwanza 2:9 teremka mpaka 12 mwalimu wangu.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi Ya kujisitiri na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema
Safi. Ya nini? Pamoja Teremka. Si wala wala na Safi. Mwanamke kwa matendo mema Sasa wanawake wacha Mungu walipigwa marufuku kushuka nini?
kama wapasavyo wanawake. Nywele.
Maintain nywele yako ikuwe vile, lakini usifanye nini?
Usishuke.
Teremka na andiko.
Kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Safi.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Biblia ikasema mwanamke ajifunze katika utulivu, na akitii kwa kila nini?
akitii kwa kila namna. Namna.
Sasa asipotii na kujifundisha, maliza.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha
Paulo akasema asipofanya hivyo asisimame hata kuelekeza nani?
watu
Maana atakuwa anaondoa watu katika mpango wa nani?
Wa Mungu.
Lakini leo watu tuko kanisani, unasimama pale kuonyesha watu tabia yako, lakini sio tabia ya nani?
Ya Mungu.
Yesu alikusudia kutoka kichwa mpaka miguu. Watu wanafaa kuona utukufu wa Mungu, lakini leo tunaona utukufu wa tabia za watu, kiburi na maisha ya dunia ambayo itafunikwa na nani? Na Roho wa Mungu.
Na Mungu.
Na ndio naona sio wanawake peke yake. Mungu akasema ndume zote pia wanaume.
Wanaume.
Mwanaume mcha Mungu haufai kuja kanisani na nywele nini?
Ndefu.
Mwanaume anafaa ingie kinyozi kama ile iko pale, enda nyolewa. Hebu sikize Ezekieli 5 mstari wa kwanza.
Inasema nawe mwanadamu, ujipatie upanga mkali wembe wa kinyozi,
Nawe mwanadamu, kama mwanaume ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi.
ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako.
Safi. Mwanaume anyoe kichwa Ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, Lakini leo unaangalia vijana hata wakinyoa, anapiga upande huu, anapiga upande huu, anaacha nywele Mungu akasema hata ukinyolewa usinyolewe kama njogoo ya nini?
Kichwa, ndevu, kichwa, ndevu. katikati. Ya gredi.
Jogoo ya gredi. Walawi 19:27 tumalize.
Msinyoe ndege pembe za vichwani,
Mungu anasema usinyoe ndege pembe za vichwani,
wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Tunaona leo watu wako kanisani lakini wako uchi. Yesu anasema utakapojielewa lazima urudi kwa Yesu akufunike. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka uweze kuangalia leo vijana, ukiangalia wameweka rasta kwa vichwa, wanaweka, wanakaa hivi ndio wanatafuta, lakini Mungu anasema ya kwamba lazima. Wengi wanakuambia hata Samson wa Biblia alikuwa na locks ngapi?
7.
7? Hapana, mfano. Mbona zisikuwe 8 wala 9? Zilikuwa ngapi?
7.
Samson alikuwa na rock 7 ikisimamia misingi, maana alikuwa munadhiri, hataki kusimamisha taifa la nini?
La Israeli.
Inaitwa the 7 pillars of our faith. Achana na hiyo, tutakuja kuona baadaye mababu, si ndio?
Naam.
Ndio Mungu anasema wengi tumeanza kuiga uumbaji, tuko kanisani, mtu ametoboa sikio, ametoboa mapua, ametoboa mdomo, ametoboa kila mahali huwezi taja. Hii ndio tabia shetani ameamua kufunua uzuri wa Mungu, alafu aanze kuvika kuumba dunia upya. Ndio ukiangalia mtumishi, ukiangalia mtu njoo kanisani na kuambia kanisa mumeweka standard ya juu, lakini shetani akiindua standard huwezi lalamika, si ndio? Shetani akikwambia sikio mzima ijae vitu umetoboa, utalalamika?
Huwezi.
Afadhali usikie uchungu, lakini huwezi sikia uchungu ukikuja kwa Yesu uweze kuacha dhambi. Angalia, ni dunia tunaishi. Tabia ya Yesu imeanza kuondolewa, watu tumeanza kuachwa uchi na shetani ameamua kuondoa utukufu wa Mungu. Yesu anasema lazima turudishe watu katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Ujumbe wa kwanza, malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kufanya nini?
Kumtukuza.
Tabia ya dunia imeanza kuonekana, iko ndani ya kanisa. Tuko uchi lakini pasipo kufanya Tunaiga tabia vijana, tatu imejaa kwa mwili, lakini kama ulifanya hivi pasipo kujua, Mungu hajakuhukumu.
kujua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wakati wa kuacha ukubali Yesu akuokoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia dunia tunaishi.
I am a nurse and I'm the most pierced and tattooed woman in Belgium.
Uumbaji shetani anafanya duniani.
I've spent over $20,000 and 380 hours on
Angalia, Na hivi ndivyo vijana wanataka waonekane wako sawa, tabia iliyoko duniani. Tuko uchi pasipo kujua, na hivi ndivyo tunataka kukaa kipindi cha mwisho. Dunia imefanya nini? Dunia imeharibika. Swali linabaki, mtumishi, kama nilifanya hivi vyote, niko na kesi kwa Yesu kama sikujua, mtumishi? Maana wengi wanaweza sema, wewe mhubiri, sasa tufanyeje? Ni kweli tumefanya hivi, tumejielewa, Yesu atatuhukumu. Yohana 3 mstari wa 16, sikia mpaka 19.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Kwa maana jinsi ijapokuwa tumewekwa kuwa uchi, Mungu akapenda ulimwengu akamtoa Kristo aliye wa pekee, ili yeyote amwaminie Kristo bali Sasa sikiza mstari wa 17.
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Maana Mungu hajamtuma mwana ulimwengu ili ahukumu ulimwengu, bali
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Sasa kumbe Kristo ametumwa alete ukombozi. Mstari wa 18.
Inasema mwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa maana hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Sasa aaminie Yesu Kristo asiamini afanye nini? Safi. Sasa kama ulifanya pasipo kujua, Mungu hajakuhesabia hukumu, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Lakini kama umejua leo na unazidi kubaki ukiwa umejianika ukauchi, shetani ameamua kukutumia ili kufanya kazi kubwa duniani. Kesho tutaendelea hapa mwalimu wangu, maana masaa imeenda. Kama unazidi kufanya hivyo, una kesi ya kufanya nini?
Kujibu.
Swali, kwa nini watu watahukumiwa? Basi mstari wa 19.
Hii ndiyo hukumu, na ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Hii ndiyo hukumu, ya kuwa kweli imeletwa duniani,
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
watu wamependa kukaa katika giza kuliko kupenda nani?
Nuru.
Wengi tuko uchi. Ndio unaona watu wanakuja kanisani vyenye wanataka kuja, lakini Mungu anasema mwanamke mcha Mungu anafaa kuwa msafi, amevishwa utukufu wa Yesu kutoka chini mpaka wapi?
Mpaka juu.
Mpaka juu. Watu wa Mungu, nataka kuuliza swali jioni ya leo. Nishajielewa pia niko uchi kwa sababu ya tabia yangu. Nishajua kuna vile shetani amenieka, sijakuwa nikimtukuza Mungu. Hata wengine tumekuwa tukifanya hizi vitu kuharibu maisha ya watu wengine, na tumejielewa jioni ya leo. Yesu anasema ako tayari kutufunika tena, lakini Biblia inasemaje? Isaia 1 mstari wa 19 inasemaje?
Inasema Isaya ni 1:19.
9. Kama mtu
Inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
na nini? Lazima ukubali condition yako. Umejijua niko uchi, lakini nikiamua kutii, Yesu ako tayari kunifunika. Nauliza swali jioni ya leo, ni wangapi wameelewa kweli kuna mahali nimekosea, kuna vyenye sijakaa kwa mpango wa Mungu, nimefunikwa kinyume na shetani, lakini ningetamani jioni ya leo Yesu nifunike na utukufu wako, niko tayari kutembea nawe. Kama ni ombi lako, inua mkono juu mahali ulipo, pigeni hatua, njooni tufunge ombi kwa ombi jioni ya leo. Amkeni nyote mliokaa, karibieni kama kawaida. Ni ombi lako, ungetamani Yesu nisaidie, nimejua condition yangu, mahali nimekosea, na ningetamani Yesu nifunike tena, nisije nikabaki kuwa uchi. Piga hatua, njoo mbele. Karibieni tunapofunga kuomba jioni ya leo. Ungetamani Yesu nisaidie, ungetamani Yesu nishikilie, nisije tena nikabaki kuwa uchi. Yesu alitolewa kwa ajili yako. Yesu alikuja ili mimi na wewe tusije tukapotea mahali shetani aliharibu, tuweze kurudishwa katika utaratibu wa Mungu. 9:41. Karibieni, karibieni, msiogope. Njooni mlio huko, karibieni, tunataka kufunga kwa ombi. Andiko la Yohana 9:41. Kama sikujua sijahesabiwa dhambi, lakini leo nimejua. Yesu anasema ukidumu katika hiyo dhambi tena uko na kesi ya kujibu. Pigeni hatua, njooni. Karibieni tufunge kwa ombi. Karibieni, msiogope. Soma andiko linasemaje?
Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu
Yesu akamwambia, kama mngalikuwa vipofu, kama ungalikuwa kipofu wa kiroho, au ungalikuwa na nini?
msingekuwa na dhambi. Na dhambi.
Lakini sasa tutafanya nini?
Lakini sasa mwasema tuwaona, basi dhambi yenu inakaa.
Kama umeshuhudia na umeona ukweli wa Biblia na utadumu katika dhambi, dhambi itabaki katika vitabu vya nani? Mungu anasema hukumu inaendelea na watu wanapimwa. Yesu anatafuta walio wake na ndiye amekuja kuita maeneo ya hivyo. Swali nauliza, Ni wangapi wamesikia ujumbe huu na ukawaguza moyoni mwao? Wameona nimekosea mahali, lakini ningetamani Yesu nishike mkono nianze upya, ukifunika nifunika na utukufu wako. Mungu wa amani awabariki. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Mungu uliye wa upendo na uliye wa rehema, umeona ni vyema Kristo jina lako litukuzwe na kutuonyesha jinsi shetani ametuumba tukakubali kuwa uchi, lakini hujatuacha bila tumaini. Ungetamani wanawako wote wa kike na wa kiume, watoto kwa wazee na akina mama, Yesu warudishe katika utukufu wako. Na ndiyo maana kukiwa na giza, wakati mchana kukiwa na mvua na baridi, hii yote wanawako wamevumilia na wakiinua mikono wakiomba Yesu akumbuke na familia zao. Yesu ungetamani kuwafunika, na ndio maana kwa sababu ungetamani kutuponya nia zetu, ututakase miili zetu, Yesu tukumbuke kila mmoja aliyeinua mkono, awe ni mama, awe ni mzee, awe ni kijana wa kike na wa kiume, ama mtoto, muonekanie katika maisha yake. Waliofanya haya mambo yote pasipo kujua, tusamee makosa yetu, bali uzidi kututia nguvu hata tunapoenda nyumbani, tembea nasi. Lakini Yesu unasema ya kwamba aaminie na kujua maisha yake na kujielewa kwa uchi, lazima atubu dhambi, na akitubu dhambi na kubatizwa. Walioinua mikono wengi hawajabatizwa, na ijapokuwa walibatizwa hawajaishi katika kweli yako. Mkutano unapoendelea, waandae kwa ubatizo, wazidi kutembea na kweli yako. Jina lako litukuzwe tunapoenda nyumbani. Yesu tembea nasi, tulinde na utuhifadhi, na mwisho wote Kristo tunaomba unapoandaa watu kwa ufalme wako, tusije tukakosekana pale. Jina lako lizidi kutukuzwa, amani yako izidi kudumu. Asante kwa kutushikilia, asante pia kwa wafanyabiashara katika hili eneo, zidi kuwatia nguvu. Baba, hebu wabariki na wazidishie hata wakaaji wa hili eneo, hata walio nyumbani waonekanie. Amani yako izidi kudumu tuonapo asubuhi, jina lako litukuzwe, amani yako izidi kudumu, kwa maana hili ndilo ombi letu katika Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, tumeomba na kuamini. Amen. Mungu wa amani awabariki. Salimia.